Mtazamaji wa Mai TV. Mai TV itaendelea kukuletea mtiririko wa yanayotokea kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kikongomani. Mapigano bado yanaendelea na wananchi wengi wamebaki na bumbuwazi wakijiuliza maswali mengi, mojawapo ikiwa je, hawa M23 wanahitaji nini? Kina mama, wanaume, wazee na watoto wameonekana wako kwenye simanzi nzito.
Pale sasa. Ndio pale. Hapana, hapana, pigia nyuma. Eh? Hapana, pigia nyuma. Hapana, ogopa wewe, unakimbia nini? Mkwe pose tu, force force. Force force tu. Force force tu.
M23 ni DRC na wengine asili yao ni Rwanda. Wapo M23 ambao original yao ni Wakongomani, na siku hizi wanaambiwa hapana, nyinyi si Wakongomani, nyinyi ni wa Rwanda. Na hapo ndio kizaazaa kinaibuka. Kama walivyo Wamasai, kuna Wamasai wa kutoka Kenya na kuna Wamasai wa kutoka Tanzania. Miaka ya 70 aliyekuwa rais wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kuzungumza kuhusu wale ni Wakongo
Wako piga yulu, wako piga yulu mshe.
na wala si Wanyarwanda. Basi kwa sababu hiyo M23 wamekuwa wakiitaka ardhi wanayoitaka wao.
Ariaje. Ariaje. Wewe kule nyuma mbio mbio, nenda kule nyuma. Wewe nenda mbio mbio. Mpo karasha mbio mbio na karasha yake bwana. Mai.
Kama haya, mara nyingi wanawake na watoto ndio wanaobeba msalaba mkubwa sana, na wanaume hubakia kupoteza uhai na kadhalika. Siku ya juzi ilivuja video ikimwonyesha kijana mmoja aliyejitolea kuwa mwananchi ambaye ni mwanajeshi wa DRC. Alikuwa mafichoni akizungumza wazi kwamba jamani, posho yangu ya vita naomba ipewe familia yangu, mimi hapa nilipo niko pabaya, sioni kabisa dalili za kuwa hai tena. Tayari nimekwisha kushambuliwa maeneo kadhaa na risasi na M23, kadhalika na mkono ambao ndio unanifanya nijidefend. Na hazikupita hata saa 8 kijana huyo alifariki dunia. Wanaume nao pia wamekuwa wahanga wakubwa, kwa sababu wao ndio wanasimama mstari wa mbele, wanashika vyombo vya moto, wanashika jamani, kama ambavyo mnaona video hizi hapa, wao ndio wapiganaji namba 1. Kwa namna hiyo, serikali ya Kongo bado wanajaribu kuangalia jinsi gani wanaweza wakapata msaada wa kushirikiana na majeshi jirani. Habari nilizozipata tangu jana ni kwamba
Maya Afrika na nyinyi mko na kia sema basi Afrika japo na japo angali kule chini.
serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kikongomani tayari wamepata washirika ambao wanakwenda kuwasaidia kwa kwenda nao level M23 kwenye mapigano haya.
Nyinyi bana wengine mwa sasa Ni murompwe hapa ndio tuko napigia ipo siku anaumia. Tuko napigia kule kunani kule kukihira kule ndio tuko napigia tuko napapigia nyeta.
Adui. Kuna bebe tu angali pale yulu. Na mitane
Endelea kwenye uwanja wa vita kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kikongomani, eneo la Goma. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kikongomani imepata marafiki. Jeshi la Afrika ya Kusini, jeshi la Malawi, wapo tayari kabisa kusaidiana na jeshi la Kongo kwa ajili ya kuwatoa M23. Na watu wa Kikongomani wanasema kwamba jamani, hakuna urahisi wa kuchukua ardhi yetu. Hii ni ardhi yetu. Chanzo cha habari hicho kimezungumza, lakini pia Goma, hali halisi ndio hiyo hapo. Nimepata video kutoka kwa rafiki yangu huko TikTok aliyeko Goma, ananiambia hivi ndivyo ambavyo hali inaendelea Maimartha. Tunatakiwa tuwaombee sana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kikongomani. Ndio. Na wananchi wa Jamhuri ya Watu wa Kikongomani kupitia Goma pale, hii ndio hali halisi. Wanaokwenda wanakwenda, wanaorudi wanarudi. Wengine wanaelekea kaskazini, wengine wanaelekea kusini, ili mradi tu nyumba hazikaliki. Usisahau.